Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darasa yetu lugha ya kitabu hichi ya Qira'atu ar-Rashida al-Juz al-Thalith. Leo tuko katika darasa nambari 31. Kichwa cha habari cha darasa yetu kinasema ma jazaa'ul walidi min waladi, ni yapi malipo ya mzazi kwa mtoto wake. Ma jazaa'ul walid, ni yapi malipo ya mzazi. Alwalid maana ni baba mzazi, min waladihi, kwa mtoto wake. Jaa rajulun, alikuja mtu mmoja, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahu, akamwambia yeye, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna abi akhadha mali, hakika ya baba yangu amenichukulia mali yangu. Faqala lahu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, idhhab fa'tini bi abik, nenda kaniletea mimi baba yako. Falamma jaa ash-shaykh, pindi alipokuja yule sheikh, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma balu ibnika yashkuk, ni lipi jambo la mwanao anakushtakia? Aturidu an ta'khudha mala, unataka kuchukua mali yake. Faqala lahu, akamwambia yeye, salhu ya Rasulullah, muulize mtume wa Allah, hal anfaqtuhu, je nimeitoa, illa isipokuwa ala ihda ammatihi, kwa moja kati ya mashangazi zake, au khalatihi, au mama zake wadogo, au ala nafsi, au juu ya nafsi yangu. Faqala lahu, amesema kumwambia yeye an-nabii sallallahu alayhi wasallam, da'na min hadha, tuache haya, akhbirni an shay'in, nipe habari mimi kuhusiana na kitu ambacho qultahu fi nafsi, umekisema katika nafsi yako, ma sami'atuhu udhnaka, kile ambacho kimesikia masikio yako. Faqala sheikh, wallahi ya Rasulullah, ninaapa kwa Allah, ewe mtume wa Allah, ma yazalu Allahu, aache kuwa Allah, yaziduna bika yaqina, anatuzidishia sisi kwa kweli yaqini. Laqad qultu fi nafsi, kwa hakika nimesema katika nafsi yangu, shay'an, kitu, ma sami'atuhu udhunai, kile ambacho kimeyasikia masikio yangu. Faqal, amesema, qul, sema, fa ana asma, mimi nasikia. Faqal, amesema, ghadhawtuka mauludan, nimekulisha hali ya wewe ni mtoto, wa ultuk, na nimekulia wewe yafian, aliyekuwa ni mdogo. Yafian ni yule mtoto ambaye anayekaribia baligh, anaitwa yafia. Tuallu, unanyweshwa kwa mara ya pili. Tuallu, unanyweshwa kwa mara ya pili. Bima ahnu alaik, kwa yale ambayo au kwa vile ambavyo ninakufanyia huruma juu yako. Watunhalu, na unanyweshwa. Lakini tunhalu ni kule kunyweshwa kwa mara ya kwanza, lakini tuallu ni kule kunyweshwa kwa mara ya pili. Kadhalika tunhalu ni kule kunyweshwa mpaka hali ya kutosheka. Idha lailatun, pindi usiku, dhaqat bika suqma, ulipobana kwa kweli ugonjwa, lam abit, sijalala, lisukmik, kwa ajili ya ugonjwa wako, illa sahiran atamalmal, isipokuwa ni mwenye kukesha na garagara. Illa sahiran, isipokuwa ni mwenye kukesha, atamalmal, ninagaragara. Kaanni, kana kwamba mimi, anal matruq, mimi ndo mwenye kupitwa, duna, kinyume na wewe, billadhi, kwa lile ambalo, turikta bihi duni, ulilopitwa kwalo kinyume na mimi. Au unaweza kusema kaanni anal matruqu, kana kwamba mimi ndo mwenye kugongwa. Kwa miongoni maana za matruqu ni kugongwa. Dunaka, kinyume na wewe, billadhi, kwa lile ambalo, turikta bihi duni, umegongwa nalo kwalo kinyume na mimi. Fa ainaya tahmulu, macho yangu yanatoa machozi. Takhafu rada, unaogopa kuangamia, nafsi yangu, alaika, juu yako. Wa innani, na hakika ya mimi, la a'lam, ninajua, anna almauta, hakika ya mauti, waqtun muajjal, ni muda maalum uliopangwa. Falamma balaghta as-sinna, pindi ulipofikia umri, walghayata allati, na ukomo ambao, ilaiha, kwao, mada, upeo, ma kuntu fihi uamil, vile ambavyo nilikuwa ndani yake ninatarajia, uamil maana ardu, ninatarajia. Ja'alta jazai, umejalia malipo yangu.
Fadhatan, na fedhea. Kadhalika miongoni mwa maana za fadhadha ni alkhuluq, ni tabia mbaya. Kaannaka, kana kwamba wewe, anta almun'imu almutafadhil, kwamba wewe ndio mwenye kuneemesha, mutafadhil, mwenye kufadhilisha. Falaitaka, laiti wewe, idh lam tara haqqa ubuwati, pindipo sikuchunga haki ya ubaba wangu. Faalta, umefanya, kama aljaru almujawiru yafalu, kama vile jirani, kama aljaru, kama vile jirani, almujawiru, aliye jirani, yafalu, anayofanya. Fahinaidhin, muda huo, akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alichukua Mtume sallam, bitalabibi alwalad, kunjo la nguo la yule mtoto. Talabibu, ukisema akhadha bitalabibihi, yani ni kule kumshika, kumkunja nguo, yani kama unamshika kifuani kumkunja nguo inaitwa talabibu. Kwa akamshika Mtume sallam bitalabibi alwalad, yani kunjo la nguo la yule mtoto, yani amemkunja nguo yake. Wasallamahu liwalidihi, na amemsalimisha yeye kwa baba yake. Qailan lahu, alikumwambia yeye, anta, wewe, wa maluka, na mali yako, li abika, ni ya baba yako. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.